Gavana Patrick Ole Ntutu wa Narok amesema kuwa serikali kuu na ya kaunti wanajitahidi kupambana na ukame ambao unatarajiwa kuathiri takriban watu 1,073 katika kaunti yake kabla mwaka kuisha. Gavana huyo aliongoza mkutano wa kujadiliana kuhusu athari za ukame kaunti ya Narok, ambayo ni mojawapo ya kaunti 23 zinazokabiliwa na baa la njaa lililosababishwa na ukame. Ameongeza kuwa kuongezeka kwa mifugo kutoka kwa kaunti ya Kajiado na nchi ya Tanzania kumesababisha uhaba wa chakula cha mifugo katika wadi ya Mosiro na Siana.
With the county commissioner and the security team and also the office of the county the governor's office. And we are meeting today with only one agenda, which is really to assess the drought situation in our county. And indeed, as you all know, at the moment there is drought in our county, just like the other parts of the country. And we have seen that Narok West has been affected, particularly Naikara Ward, Siana Ward, and the lower part of Mara Ward. And also when you go to Narok South, Olenguruone location and Nduka and the Langat Enderit and part of the Loita are also affected, and Majimoto. When you also go to Narok East, Mosiro has been affected and Suswa. And the reason for that is because, again, we had an influx of livestock from the neighboring counties, particularly Kajiado, and also on the lower part of Mara, particularly Naikara Ward and Siana. Also, we had influx of livestock from the neighboring country, Tanzania. And for the last 3 or 4 months, we have not gotten rain.
Ntutu amefafanua kuwa serikali ya kaunti imeanza kusambaza maji kutumia magari katika maeneo yaliyoathirika ikiwemo shule kama njia mojawapo ya kupambana na ukame.
So what we have done is, again, we have also heard that most of the schools have been affected, particularly in the areas that I have mentioned. And we are planning on how we can come up with a supply foods, stuffs, and also see what we can do in terms of supplying water. We have started supplying water to Mosiro schools starting about 2 days ago.
Wakati huo huo, chifu wa eneo hilo amekemea kuongezeka kwa bei za vyakula vya binadamu na pia mifugo, akiwataka wakazi kukubali kuuza mifugo yao mapema kwa bei nafuu kabla ya kuipoteza wakati wa ukame.
Also, we have also realized that in our town here in Narok, the food prices is really going up, and we are trying to see whether we can also come up with measures. I think I'll give the county commissioner also maybe to comment, but generally we are planning on how we can help our county in terms of the areas that have been affected.
Kulingana na kamishna wa Narok, takriban shule za msingi 130 zimeathirika na ukame na mikakati imepangwa kurudisha mfumo wa kuwapa wanafunzi chakula shuleni.
We have also identified schools which need school feeding programs urgently, especially in those areas which are affected. We have got about 130,000 pupils in our secondary school and primary school which are affected, who need to be assisted with food so that they can be able to continue learning, and also they can be able to sit for the national exam which is coming towards the end of November and early December.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Pendo Karima.